Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Siku chache zilizopita Mheshimiwa Makonda aliyekuwa RC wa jiji la Dar es Salaam alivuliwa URC na kupewa mtu mwingine ambaye ndio amekuwa mkuu mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi. Na kipindi hiko tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa tayari ameshatangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la huko Kigamboni, na bahati mbaya sana mpaka sasa hivi kura zake bado hazitoshi kuweza kumweka katika nafasi ya juu ama nafasi ya kwanza, japokuwa hiyo sio tiketi ya yeye kuto kuweza kupatiwa nafasi ya kuweza kugombea huko katika jimbo la Kigamboni, kwa sababu taratibu zilivyo ni tofauti kidogo, haziangalii kura tu bali wanaangalia vitu vingi. Sasa kwa upande huu bado haijathibitishwa kwamba RC Makonda tayari ameshashindwa katika iko kinyang'anyiro cha kuweza kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni, lakini yote kwa yote mpaka wakati huu hapa uliopo bado hatujajua ni nani hasa ambaye atakwenda kugombea ubunge katika jimbo hilo la Kigamboni, kwa sababu kama ambavyo tunajua ni kwamba zipo ngazi nyingi za kuweza kuzipitia ili uweze kuwa mgombea wa ubunge, na kati ya ngazi hizo basi ndo kwanza tuko katika ngazi ya kwanza. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na uvumilivu na subra kidogo, lakini pia tofauti na mategemeo ya watu wengi, lakini pia tofauti na mategemeo hata yeye mwenyewe RC wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda, ni kwamba pengine walidhani anaweza akachukua hilo jukumu la kuweza kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni na vyama pinzani, yeye akiwa ametokea katika Chama cha Mapinduzi, chama tawala CCM, lakini sasa mambo yakenda ndivyo sivyo kama ambavyo unaona hapo. Kwa hivyo RC wetu wa zamani anaonekana kukosa vyote, yani ameenguliwa ama ametolewa katika URC mpaka pia katika huko kugombea ubunge ameangushwa na kushika nafasi ya pili kati ya watu ambao walitangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo hilo la Kigamboni huko. Tukikusanya mawazo ya watu wengi tunaweza tukapata kitu ama tukaamini ama tukaelewa kitu kutoka katika vichwa vya watu wengi, watu tofauti tofauti. Na sasa hivi imekuwa ni rahisi kuweza kujua ndani ya vichwa vya watu kuna nini, kwa sababu ni very easy kuweza kupata maoni ya watu mbalimbali kwa sababu ya hii mitandao ya kijamii na utandawazi. Kwa hivyo watu wengi wameweza kutoa comments zao katika posti ama katika vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vimeonyesha hii habari ya RC wetu wa zamani wa Dar es Salaam, mheshimiwa wa zamani pia Paul Makonda, baada ya kuweza kukosa kura nyingi kama ambavyo imekuwa kwa mpinzani wake mwingine ambaye alikuwa akifanya naye kinyang'anyiro hiko. Sasa watu ni wengi kweli kweli waliotoa maoni yao, na basi nitapitia maoni mawili matatu katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii zikizungumzia hili swala la Mheshimiwa Makonda hapa, ili tuweze kujua pia katika vichwa vya Watanzania wengine ni kitu gani hasa wanachokifikiria wakati huu hapa. Tukipita pita katika kurasa za mitandao ya kijamii ili pia kuweza kujua watu wengine wamezungumza nini, watu wanafikiria nini katika vichwa vyao, basi hapa tunakutana na maoni mengi kweli kweli, wengine wakiweka tu emoji wakiwa wanamaanisha mishangao, wengine wakiweka tu emoji za kucheka. Yani kila mtu amejaribu kufanya kile ambacho anaona kwake kiko sawa, lakini baadhi ya comment katika post mbalimbali huko katika social network zinaweza kusomeka kama ambavyo inaelezeka hapa kidogo, nyingine zinakuwa ni za kutatanisha kidogo, lakini pia huyu anakuambia sasa hivi tuendelee na mambo mengine yameshapita, mshindi ni mmoja tu. Lakini mwingine anasema hiyo ndio picha halisi kwa Makonda, anajitahidi sana lakini this time ndio imekuwa hivyo. Lakini mwingine anakuambia yeye anaogopa kucheka. Lakini mwingine anakuambia oyo piga kelele kwa ndugu lile, wewe wapi mtufu, huyo sasa jamani anakoelekea sio kuzuri. Lakini mwingine anakuambia Makonda tabaki kuwa Makonda, Makonda tabaki kuwa juu, uchaguzi bado haujamalizika wa kumchagua ama kumteua mtu atakaye kwenda kuiwakilisha CCM katika kugombea ubunge katika hilo jimbo la huko Kigamboni. Na tukumbuke tu katika posti ambazo zimepostiwa na chombo kimoja cha habari hapa ambacho ni cha kuaminika, hii ndio posti ambayo imepata comments nyingi kweli kweli, tofauti na posti nyingine zote. Kama tunavyojua kwamba kuna mfululizo wa watu ama listi iliyotajwa hapa kwa wale ambao wameweza kufanikiwa kupata kura nyingi zaidi katika majimbo yao. Sasa hii posti bwana imeweza kufanikiwa kata hapo boss. Hii posti imeweza kufanikiwa kupata comment zaidi ya 8,000, wakati zile posti nyingine zimepata comments 200, 300. Kwa hivyo hii ni posti ambayo imepata watu wengi kweli kweli wa kuweza kutoa maoni yao, lakini wengi wamekuwa wako negative, wachache wako positive. Wengine wanakuambia Kigamboni wameamua tuanze weekend leo Jumatatu. Mwingine anakuambia woza woza woza. Wengi wanamshangilia huyu mshindi wa huo iko kinyang'anyiro cha kwenda kutaka tiketi ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Wengi wamemfurahia na inaonekana wanamfahamu huyu, na ndio maana imekuwa ni vizuri sana kwao. Kwa hivyo mwingine huyu hapa anasema wewe nafsi imetulia sasa, ngoja niwashe jiko sasa nianze kupika. Hao ni raia wa huko Kigamboni huko, wanazidi kutiririka katika hii posti, na hapa ninavyozungumza imeshafikisha comment 8,595, wakati posti nyingine zikiwa tu na comment chache 400, 300, 500. Kwa hivyo ndo hivyo ndugu zangu, kama ambavyo nimewatajia listi katika posti iliyopita, watu walioweza kujipatia nafasi ya kwenda kugombea ubunge katika majimbo, yani wale waliopatiwa kura za maoni katika Chama cha Mapinduzi CCM, na listi inaendelea kuongezeka. Na hapa namuona Steve Nyerere anaingia 10 bora, yani Steve Nyerere amefanikiwa pia kuingia 10 bora. Tayari mshindi wa kura za maoni Iringa mjini ametajwa kuwa ni Jessica Msambatavangu aliyepata kura 190, ambapo tunafahamu Steve Mengele ni miongoni mwa watu maarufu waliotiania na wengi wangependa kujua matokeo yao, na taarifa tu ikufikie kwamba Steve ameingia katika top 10 ya kura za maoni huko Iringa mjini ambako kulikuwa na wagombea 57, ambapo Steve Nyerere yeye amefanikiwa kupata kura 6. Mwenyewe anasema asante Iringa, hakika nimejiona wa thamani sana. Tulikuwa 57 wagombea, katika hao wote mimi Steve Nyerere nimekuwa mtu wa 9, wengine wote kura 1, wengine 0. Hivi ningekosa kabisa ningeweka wapi sura yangu? Asante sana wana Iringa, hata hichi kidogo mlichonipa kwangu ni heshima tosha. Kwa hivyo huyo ni Steve Nyerere akiwashukuru wana Iringa kwa kumpigia kura 6 kati ya kura nyingi kweli kweli ambazo zilipigwa. Lakini pia comments kama kawaida zinaendelea kumiminika hapa. Watu wanatamani kujua katika majimbo mengine kimejiri nini huko, lakini huyu mmoja anakwambia Steve simuelewi, mara anakuwa mrefu mara anakuwa mfupi. Hayo ni maoni yake huyu ambaye anajaribu kidogo kutindinganya mambo hapa. Lakini mwingine anakwambia hatulali leo, tunasubiri tano bora hatimaye mshindi aweze kupatikana huko Iringa katika hilo jimbo analogombea Steve Nyerere. Maoni ni mengi kweli kweli ya watu wanaojaribu kuendelea kudondosha maoni yao hapa katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikiendelea kutoa hizi habari kuhusiana na watu ambao wamejaribu kutangaza nia zao na mwisho siku basi kuweza kuchaguliwa na kuweza kuwa nafasi ya juu, yani wale wapiga kura za maoni wameweza kuwaamini ili waweze kwenda kuwakilisha huko. I'm sorry. Lakini pia Mkumbo aibuka mshindi huko Ubungo. Ubungo, katibu mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo ameibuka mshindi kwenye kura za maoni jimbo la Ubungo kwa kura 172, huku mshindi wa pili Mwantumu Mgonja mwenye kura 73, yeye ni amekuwa wa pili huyo. Kwa hivyo Mkumbo ameibuka kidedea huko katika jimbo la Ubungo. Tukumbuke tu kuna star naye pia alijaribu kugombea Uko Ubungo, lakini tunaona bahati haijadondokea upande wake. Na hata hivyo mpaka sasa hivi bado hakuna star yoyote ambaye ametangazwa kupata kura nyingi kuliko wengine ama kuliko Watanzania wengine katika jimbo la aina yoyote ile. Lakini wanawake nao hawako nyuma. Tuna Jessica Mshindi Iringa mjini, yani huyu jina lake tu limeweza kumbeba. Jessica Msambatangavu ndiye mshindi wa kura za maoni CCM jimbo la Iringa mjini baada ya kupata kura 190. Nguvu Chengula ni mshindi wa pili akiwa na kura 75. Kwa hivyo watu ni wengi kweli kweli. Festo Sanga ameshinda huko Makete huko. Kwa hivyo listi zinaendelea kutajwa, lakini Ndugai ameshinda kwa asilimia 96.2 huko Kongwa mkoani Dodoma, na hali inaendelea kuwa shwari tu, mambo yanaendelea kuwa mazuri. January Makamba amekuwa mshindi wa huko Bumbuli. Kwa hivyo listi ni ndefu kweli kweli, na tutazidi kukuhabarisha kila ambacho kinaendelea kutokea katika kutoka katika majimbo mbalimbali kwa hizi kura za maoni ambazo zinaendelea kupigwa. Sasa uweze kujua unayempenda ama kumtaka, je, ameweza kupita? Kikubwa tu usikae mbali na simu yako, bonyeza alama ya kengele ili kila tutakapoleta update ya habari yoyote uwe wa kwanza kabisa kuweza kujipatia hiyo habari. Nikutakia tu usiku mwema, bye bye.